Asante sana Brother Jimmy, nikushukuru wewe pamoja na dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska kwa kazi kubwa mnaoifanya, na moja kwa moja takwenda kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele ya kiti chako cha rehema siku ya leo ili kujifunza kutoka katika madhabahu hii ya Bible Study, madhabahu ambayo Mungu umekuwa ukitumia kila siku ya Alhamisi ili kuzungumza na sisi, kutufundisha na kutuelekeza. Asante kwa sababu Mungu umekuwa ukinyanyua mtu wa kusimama katika kusudi hili. Na siku ya leo Mungu tunaendelea na Mchungaji Chove ambaye kwa majuma mawili umekuwa ukimtumia. Asante kwa neema uliotupa kwa naye siku ya leo. Nasi Bwana tuko tayari kupokea sasa na ulivyomwandaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba nakushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Naam, nakushukuru sana Baba Mchungaji Nasua kwa sala na kwa kufunguza kipindi chetu. Na sasa hivi nitamkaribisha Brother Jerry Mkony atueleze taratibu ya kipindi chetu cha Bible Study tunaoendelea. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy Msemo kwa kufungua kipindi siku ya leo, na vile vile mchungaji kwa kufunga kipindi katika sala ya jioni. Niwakaribisha tena wote katika kipindi kingine cha Bible Study. Ni sehemu ya tatu ya kipindi cha title ya Ijue Neema ya Mungu na Uweza Uliomo Ndani Yake. Ijue Neema ya Mungu na Uweza Uliomo Ndani Yake ni sehemu ya tatu, na muda ukifika basi tutakuwa naye mtumishi wa Mungu mchungaji NicholasChove kuweza kuendelea katika sehemu hiyo. Wakati mchungaji anajiandaa kwamba alikuwa na udhuru kidogo, kuna kitu alikuwa anamalizia kihuduma, nitampa dakika chache, lakini kwa hivi sasa basi nafikiri tunaweza tukaingia katika sehemu ya maswali na majibu kwa kama dakika tatu, unless mchungaji Chove na kusikia laini yako kwa mbali, yupo katika nafasi ya kuzungumza. Nianze na hilo, karibu.
Nipe dakika 3.
Amen. Asante sana. Asante sana. Mtumishi anamalizia huduma nyingine kule. Nionyeshe jinsi gani kwamba kuna watu katika huduma wako katika passion kubwa. Yupo katika kongamano kubwa pale Dallas na ni mojawapo kati ya main speakers na organizers wa hiyo conference, lakini ameweza kuweza kujifinya na tutakuwa naye kama nilivyosema hapo, amemsikia mwenyewe dakika 5 zijazo. Kwa hivi sasa basi nafikiri tuchukue nafasi hii kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Ni sehemu ya pekee kabisa ambayo utaweza kuuliza swali. Bado wiki ijayo tutakuwa na kipindi chetu cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa muda huu ninaona kuna baadhi ya watumishi wachungaji ambao tayari wako katika line. Naweza nikawataja tu. Ninamwona mtumishi wa Mungu mama mchungaji Priska Mtashobia kutoka pale PA. Namuona mama yangu mwalimu Elizabeth Okoth. Ninamwona mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua na wengineo katika line. Kwa hivyo kama una swali lolote, si lazima liende kwao specifically, but inawezekana ni swali lolote la kibiblia, nitakupa nafasi hiyo kwa hivi sasa uliulize wakati tunamsubiri mwalimu kuwa tayari. Line zetu kama kawaida zipo katika mute kwa hivi sasa. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Karibu. *6, alama ya nyota nambari 6, utaweza kuuliza swali. Amen. Looks like basi kama hivyo ndivyo maswali yatafuata baadaye. Signal niliyoipata hapo ni kwamba mtumishi wa Mungu mchungaji NicholasChove yuko tayari sasa kuingia katika sehemu ya tatu ya somo hili la Ijue Neema ya Mungu na Uweza Uliomo Ndani Yake. Kumbuka basi ni sehemu ya tatu. Ataanza kwa kutoa summary kidogo tu kwa pale alipokuwa ameishia kwenye part 2, kwa wale ambao walimiss ama kupata nafasi kusikia ile recording, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya tatu. Na kwa sababu ni Biblia, ni Bible study, tunategemea basi utakuwa na Biblia yako, whether ni hard copy ama ni soft copy, ili tuweze pamoja, uweze kwenda naye sambamba na kuchukua notes zako. Ukifika ule muda maswali na majibu, utaweza kufanya hivyo. Mchungaji Chove, karibu sana. Nafikiri upo katika mute, *6 katika simu yako pale, alama ya nyota nambari 6. Bado kidogo.
Ya, asante kaka Jerry na wale wote ambao mmekuwa patient, mmevumilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi naomba nimshukuru Mungu. Baba na Mungu naishi na kushukuru kwa upendo na uaminifu wako. Tunajua kila kitu kiko kwenye ratiba zako. Ninakushukuru kwa ajili ya nafsi ambazo Mungu umezipa kibali kuwa kwenye laini hii majira haya. Hivyo ninakusihi Mungu, kama uishivyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa unyenyekevu mkubwa nitumike kama chombo tu kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao Mungu umeukusudia. Ninaomba Mungu ujidhihirishe kwa watoto wako ambao wameacha vitu vyote na wamekuwa wavumilivu katika mazingira yote kwa ajili ya neno lako. Baba, ninakabidhi nafsi yangu na ninakabidhi kila sikio ambalo liko tayari na moyo uko tayari mbele za uso wako, katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi nashukuru tena kwa leo ni kipindi ambacho ni cha mwisho, ni sehemu ya tatu, na mniwie radhi kwa changamoto ambazo zimenijia. Nimekuwa na siku ndefu na mikutano mingi pamoja na kongamano mengi kidogo, lakini naomba mniwie radhi kwa kuchelewa, kwa sababu nathamini pia muda wenu na jinsi ambavyo mmejitoa kuja kwenye maombi majira haya. Mungu awabariki sana. Tulizungumza kuhusu Ijue Neema ya Mungu na uweza uliomo ndani yake, na tulizungumza kwamba uweza wa Mungu ndio uweza unaotusaidia, tustahilisha. Tulizungumza kuhusiana na kwamba huu uweza unatustahilisha kuweza kufanya jambo fulani ambalo Mungu amelikusudia, na uweza huu pia unatuokoa. Lakini pia kuna mengine machache nitakwenda kuyazungumza leo, lakini tulisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili, ule mlango wa 12, na tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 10, na tulizungumza kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 5, na nitamalizia hapa kwa haraka, alafu nitazungumza kidogo kwenye sehemu mbili tatu. Najua muda wetu kwa kweli leo kidogo lakini nitakwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo niwie radhi, na kama unaweza ukanukuu kwa haraka sana ili kusudi tuweze kupata huo muda wa maswali na majibu. Again, samahani sana kwa kuchelewa. Nitamalizia hii sehemu ya pili ambayo anasema kuanzia mstari wa 6, waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule mlango wa 12 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10, anasema, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hayo ni Mtume Paulo anayazungumzia. Mtume Paulo anazungumzia kwamba yeye anajizuia asije akajisifia zaidi ya alivyo. Maana karne hii na nyakati hizi sasa hivi tunapata shida sana kwenye hayo. Unajua, katika mpango wa Mungu, Mungu neema yake inakwenda na kukamilisha kile kitu ambacho kinatakiwa kikamilike. Sasa mtu anapokuwa anaposhindwa kuitumia neema vizuri inavyotakiwa, ndio unakuta watu wanaweza wakajifanyia vitu ambavyo ni nje ya lile kusudi la Mungu. Mtume Paulo hapa anasema alipewa gavana. Yaani ni sawasawa na mtu, unaweza ukaona mtu amepiga picha kwenye gari nzuri sana, alafu akaweka Facebook. Yaani hiyo gari sio ya kwake, umeelewa? Kwa hiyo yeye alivyo ni tofauti na kile anachokizungumza. Kwa sababu gani? Yule mtu sasa ana abuse neema. Neema ya Mungu inakwenda na kiwango fulani kwa sababu ya lile kusudi la Mungu. Sasa huyu mtu anaiabuse ile neema. Kwa hiyo yani yeye anaweza akaenda akapiga mbele ya jengo fulani. Sasa anawapa hata watu utata, watu wanashindwa kuelewa kwamba hii nyumba ni ya kwake au vipi. Kwa hiyo yani mtu anakwenda zaidi ya vile ambavyo anastahili. Sasa Mtume Paulo anasema yeye ili aweze kukaa katika kile kiwango ambacho Mungu anataka, anasema alipewa mwiba. Alipewa mwiba mjumbe wa shetani. Yaani aliwekewa kama speed governor. Mnakumbuka kule nyumbani nyakati za nyuma walikuwa wanaweka magari, wanaweka speed governor ili liende mpaka speed fulani, maana likinani, lakini watu walikuwa wanayanyonga, yani wanazinyonga zile pampu, alafu gari linaenda zaidi, lakini ilikuwa wanawekewa kwamba hapa ndio unapoweza kufika. Kwa hiyo anasema alipewa mjumbe wa shetani ili aweze ampige huu mwiba. Huu mwiba hatujui ni mwiba wa aina gani, haujaelezwa, lakini anasema hapa yeye Mtume Paulo akamsii Bwana sana ili umtoke, ili hicho kimtoke hicho. Lakini Bwana akamjibu akamwambia, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Maana hii neema inakusatisfy, inakuridhisha mahali ambapo unastahili. Anasema neema yangu ya kutosha. Anasema na pia uweza wangu unapatika, unadhihirika katika udhaifu. Anasema nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale mahali ambapo pana udhaifu, katika ile hali alionayo, mahali ambapo pana udhaifu, yani nguvu za Kristo zinajaza pale. Kwa hiyo nguvu za Kristo ni zaidi ya nguvu za Paulo. Nguvu za Kristo ni zaidi ya nguvu za Paulo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba pale mahali ambapo ni dhaifu panakuwa na nguvu za Kristo. Pale mahali ambapo Paulo anajiona yeye ni strong, panakuwa na nguvu za kwake mwenyewe. Na kwa sababu anakuwa na nguvu za kwake mwenyewe, kwa hiyo zile nguvu za Kristo ni zaidi ya nguvu za kwake. Na ndio maana Paulo anasema kwamba, anasema hapa yeye atajisifia udhaifu wake, kwa sababu anasema mahali ambapo yeye ni dhaifu ndipo alipo na nguvu zaidi. Kwa sababu mahali ambapo yeye yuko dhaifu, anaonekana kwamba ni dhaifu, hapo ni mahali ambapo Mtume Paulo anakuwa ana nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema ya Mungu inakava kwenye yale madhaifu. Kama nilivyosema, neema ya Mungu inamdhailisha, inamstahilisha. Neema ya Mungu inalinda. Watu wengi wanapata changamoto ya kuweza kuelewa neema ya Mungu inalinda. Na kwa nini neema ya Mungu inalinda? Inalinda lile kusudi lililoko ndani yako, inalinda kusudi lililoko ndani yako. Unaona watu wengine wanaweza wakawa wanamlinda mtu fulani, lakini wanalinda nini? Wanaweza wakamlinda rais, lakini wanalinda lile jukumu alilonalo. Ndio maana unaona anapewa bodyguard, akitoka siku akivua ile kitu hayuko na nani, anakosa huo ulinzi. Kwa hiyo hapa neema ya Mungu inamlinda yule mtu kwa neema. Ndio maana unaweza kukuta mtu inatokea ajali, yeye ametoka, kwa sababu ana kusudi la Mungu. Na yule mtu anasema hakuna ujanja wote niliofanya hapa, ni kwa neema tu Bwana amenifanya. Ukiangalia, ukichunguza habari ya Daudi, Daudi amekoswa na Sauli mara nyingi sana, kuuawa mara nyingi sana, na sio kwamba ni kwa ujanja wake, lakini neema ya Mungu ilikuwa inamfunika, inamlinda kwa sababu ya lile kusudi la Mungu lililoko ndani ya Daudi.
Na ndio maana Daudi alipofika mahali amekwisha kulitumikia kusudi la Mungu, Biblia inasema alipokwisha kulitumikia kusudi la Mungu akalala na baba zake. Kwa sababu gani? Ile neema ilikuwa inamlinda. Napenda tusome sehemu moja tuone jinsi ambavyo neema inavyolinda. Neema inalinda, na pia neema inakupa nafasi nyingine, inakupa another chance, inakupa another chance. Na ndio maana nitazungumza, ngoja nitalielezea hivi. Soma Yeremia, soma na mimi Yeremia, Yeremia ule mlango wa kwanza inazungumza, kwa sababu Mungu anaangalia kusudi lake. Nimezungumza hicho kitu kwamba Mungu anaangalia kusudi lake, anaangalia kusudi lake. Kwa hiyo anapolinda, anacholinda, analinda kusudi lake lililoko ndani yako. Kwa hiyo ukisoma ule mlango wa kwanza, angalia kuanzia ule mstari wa 4, anasema neno la Bwana likanijia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba nilizungumza kwamba neema ya Mungu, mtu Mungu anapomuumba mtu anamwekea neema ya kwa ajili ya lile kusudi, uweza wa kuweza kumsaidia kukamilisha lile kusudi lake. Na hapa anasema na kabla hujatoka tumboni, anasema nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii kwa mataifa. Yaani alikuwa tayari nabii. Hata anakuja huku anaweza akafika huku akawa pengine ni mlevi anafanya nini, lakini huyu tayari kuanzia ndani yuko nabii. Kwa hiyo atakapokutana na Yesu, huyu mtu anarudishwa kwenye kusudi lake. Unashangaa mtu alikuwa ni mlevi lakini sasa amekuwa nabii, au unashangaa mtu alikuwa ni mchawi sasa amekuwa ni anahubiri kweli kweli, kwa sababu huyu mtu alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake, lakini kwa sababu alikuwa ametoka nje ya kusudi la Mungu, kwa hiyo matokeo yake ana abuse ile neema. Neema inatumika isivyostahili. Kwa hiyo anasema mstari wa 6 anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema. Unaona kuna yani unastahilishwa pale usipostahili. Anasema siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Yaani wewe usiseme, yani usifike mahali wewe ukajiona mdhaifu, mtu ambaye Mungu amekuwekea neema yake ya kukamilisha. Hata kama ni mtoto, utakwenda mahali nitakutuma na utasema kile kitu nataka ukiseme. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anajua, anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana anazungumza hivyo, na ukiangalia angalia ule mstari wa 11, anasema tena neno likanijia Bwana kusema, Yeremia waona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema, ndipo Bwana akaniambia umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ninaliangalia neno langu. Kwa hiyo neno lake Mungu kuanzia mwanzo alipojaza na neema na kila kitu ndani yako, ili kwamba hilo neno litimike. Kwa hiyo analiangalia. Yesu amekuja ili kuweza kukutoa katika dunia, kukurudisha kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana anasema nyinyi sio wa dunia hii. Kwa hiyo mnakombolewa, mnatolewa kwenye hiyo dunia, japokuwa mnaishi katika dunia. Ndio maana anasema siombi mimi kwamba mtolewe duniani, hapana, bali mlindwe kutokana na yule mwovu. Ndio maana anasema neema inalinda. Ukiangalia Yesu Yohana anapozungumza ule mlango wa 17 wa Yohana mlango wa 17, kama umeweza kufungua pale, mlango wa 17 wa Yohana, ndasoma mstari mmoja tu, tuone kwamba jinsi neema inavyonakumbusha kwamba neema inalinda. Ule mstari wa 12, 17 mstari wa 12 anasema nilipokuwapo pamoja nao, Yesu anazungumza, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Naona tunazungumza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana jina ambalo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Anasema nikawatukuza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule bwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa hiyo hawa wanalindwa na Kristo amekuja ili atutoe katika njia ya upotevuni ya dunia, aturudishe kwenye kusudi la Mungu na kutulinda. Kwa hiyo tunalindwa ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu inalinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa. Kama nilivyokuambia, Daudi alipata changamoto nyingi sana, si nyingi sana. Kuna mahali yani watu wangesema huyu angeshaondoka kabisa, lakini Daudi Mungu alikuwa anamlinda ili aweze kufanya nini? Aweze kufikia kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Nacho kinacholindwa pale ni lile kusudi la Mungu. Na Mungu, nimezungumza kwamba katika ulinzi huo pia anafanya ili atoe nafasi nyingine, akupe nafasi nyingine ya kuweza, kama ni nafasi ya kutubu, akupe nafasi nyingine, another opportunity. Unakumbuka katika ule mti Biblia inasema alipita akaona mti hauna matunda. Ni mlango ngapi? Ngoja tusome, niangalie Luka 13, Luka 13, nitasoma kwa haraka ule mlango wa kuanzia mlango wa 13 mstari wa 7. Luka 13 Luka 13 mstari ule wa 7 anasema, akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu. Unajua, tunapozungumza matunda, ingia ndani ya nafsi yako, angalia. Yaani sisi tunapaswa kuzaa matunda, tunapaswa kumzalia Bwana matunda, na ndio maana tunaambiwa sisi ni tawi ambalo liko connected kwenye mzabibu. Yaani sisi, Yesu anasema yeye mwenyewe ni mzabibu na sisi ni matawi. Kwa hiyo anasema mtini huu, anasema nisipate kitu, ukate, mbona hata nchi unaharibu? Yaani sasa huyu anayetetea huyu anasema, akajibu akamwambia Bwana, wache mwaka huu nao. Yaani nazungumza na wewe ambaye yani kila wakati Mungu anakuokoa, anazungumza na wewe, lakini bado unarudi kwenye njia zile zile zisizostahili. Anakuja tena anakuambia nafsini mwako, anakuambia, na unafika mahali unahubiriwa, anakuambia, unaona kabisa unarudia tena kwenye yale yale mazingira. Anasema hata niupalilie niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye ni vema, la usipozaa ndipo ukate. Kwa hiyo unakuta kwamba hii neema inakulinda, hii neema inakulinda na kukupa opportunity nyingine, opportunity nyingine. Kwa hiyo kuna opportunity tunapewa sisi wachungaji, kuna opportunity wanapewa watu wengine mbalimbali, watu tofauti, na ndio maana unaweza kukuta kwamba mchungaji leo hii anaweza akafanya maovu kwenye madhabahu, akasema uongo au akafanya mambo yake, akawa bado yuko salama, akawa bado yuko salama. Lakini kama zamani usingefanya mchezo. Soma Walawi, hebu soma Walawi ule mlango wa Walawi ule mlango wa 10. Ule mlango wa 10. Hawa watoto wa Haruni waliwasha moto kinyume na utaratibu. Mungu alikuwa yeye wanatakiwa wafike pale, Mungu ashushe moto wake wa kuweza kuteketeza ile nani dhabihu, lakini wao wakaenda wakawasha moto. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, Walawi mlango wa 10 mstari wa kwanza anasema, na Nadabu na Abihu, huyu alikuwa na watoto wanne huyu Aaron. Sasa hawa wawili hawa Nadabu na Abihu wana wa Haruni, wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni, moto wa kigeni mbele za Bwana, moto wa kigeni. Maana Mungu ni moto ulao. Sasa hawa anasema wakatoa moto wa kigeni ambao yeye hakuagiza. Anasema kisha moto ukatoka hapo mbele ya Bwana, mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akawaambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele za watu hawa wote. Haruni akanyamaza kimya. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi hapa wakati huu hawa hawakuwa na jina la Yesu, kulitia jina la Yesu kwenye neema ikawafunika. Nimezungumza kwamba Yesu amekuja hapa duniani akiwa amejaa neema na kweli. Na hiyo neema ya kweli ndio hiyo neema ndio inayotuokoa sisi. Na hiyo neema ndio inatupa sisi, inatulinda sisi. Na hiyo neema ndio inatuwezesha sisi kuweza kutimiza kusudi la Mungu, kurudi kwenye kusudi la Mungu. Na hii neema hii ina mambo mengi sana, inatuwezesha mambo mengi sana. Kwa hiyo tunapompata Kristo, tunakaa na Kristo, ile neema inatupa another chance.
Kwa hiyo unakuta mchungaji anaweza akawa madhabahuni akafanya vitu vya ajabu sana, akafanya vitu vya ajabu sana ambavyo nyakati za kale kina Haruni wangeangamia. Wakati ule watoto wa Haruni waliangamia, lakini yeye mchungaji unashangaa na anatoka pale mahali akiwa salama. Mungu anampa another chance, another chance. Na I guarantee kama ni mchungaji, ni mtumishi Mungu amemweka pale, lazima nafsini mwake anapingana, lazima kuna kitu kinamsumbua, na mahali hapo anatoka anakwenda, lakini Mungu anampa nafasi nyingine kwamba huyu mtu yamkini atafunguka, arudi, atambue kwamba amekwenda kinyume na makusudi yangu ili aweze. Kwa hiyo neema inakupa another chance. Kwa hiyo neema ya Mungu, ndio maana wakati mwingine nawaambia watu neema ni inaweza ikawa neema ni nzuri sana, lakini ni hatari sana, kwa sababu zamani unakosa unakwenda, lakini sasa hivi neema inakulinda kwamba labda unaweza ukatubu. Neema inakulinda labda unaweza ukarudi ukarejea kwenye kusudi lile. Neema inakulinda, inakuprotect. Na neema hii inavyokuprotect, wakati mwingine watu tunaililia neema, na neema ile Mungu anaiachilia ile neema inakuja. Unajua nani alipata kibali cha kupata neema ya Mungu ikaachiliwa kwake kabla hata yani Yesu hajashuka hapa duniani kuja kufa msalabani. Nani huyu? Anaitwa Mfalme Hezekia. Hezekia alilia, akalilia Mungu, Mungu akaamua kurilizi neema yake nyakati hizo. Ikaenda neema ikamwambia Bwana, sasa wewe unaongezewa miaka 15. Ni kwa neema tu akaongezewa miaka 15, lakini ile miaka 15 ile, yani mwaka wa pili tu baada ya ile miaka 15 akazaa mtoto anaitwa Manase. Huyo mtoto Manase huyo akawa mwiba mbaya sana, akatenda maovu mabaya, lakini Mungu alikuwa anataka akatishe pale ili huyu Manase asije. Lakini huyu Manase akaja akaanza kutawala akiwa na miaka 12, akawa mfalme mbaya sana, kinyume kabisa na babake. Lakini kama ile neema isingemshukia yule akaongezeka miaka ile 10 na ngapi, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa pale, yani imeshafikia. Kwa hiyo hatendi Mungu, hatendi jambo bila kuwaambia watu wake. Kwa hiyo akamtumia nabii kumwambia Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, wewe unakwenda kulala. Yeye akalia, akalia, akalia. Wakati neema haijafunuliwa ya Kristo, yeye akapokea neema kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo akapewa miaka 15. Ile miaka 15 likatokea jambo ambalo halikuwa Mungu amelipenda lifanyike. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuangalia kwamba kusimama katika kusudi la Mungu. Najaribu kukimbia sana, sitaki kwenda polepole tanani. Sasa neema pia inaridhisha, inakufanya uridhike. Neema inakufanya uridhike. Inakufanya uridhike. Na mtakumbuka nimezungumza kwamba ile neema yani ni kama vile speed governor, lakini ni kama vile inakubalance wewe, inakufanya wewe ukae kwenye kusudi la Mungu na kuwa na furaha kwenye mazingira tofauti. Unajua ukikosa neema ya Mungu, na kuhakikishia unaweza hata ukawa una mapesa, ukawa una afya njema, lakini hujui kushukuru. Wewe unakuwa ni mtu mwenye kulalamika tu, ni mtu mwenye shida tu, mtu ambaye neema ya Mungu imejaa ndani yake. Anaridhika hata kama ana kitu kidogo, hata kama hana pesa anamtukuza Mungu, hata kama hajavaa viatu anamtukuza Mungu. Huyu ni neema ndiyo inayomwezesha. Neema inamfanya aridhike. Neema inamfanya aridhike katika maeneo yale na kutembea katika kiwango ambacho Mungu anataka atembee. Kwa hiyo neema inamsaidia mtu inapokufanya uridhike, maana kubwa hasa inakusaidia kuondoa malalamiko na manunguniko. Ukiona mtu analalamika na kunungunika kila saa, amepungukiwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inamwezesha mtu kuridhika katika hali alionayo, katika kipindi alichonacho, kwa sababu kila kitu kinakwenda na majira na wakati. Kwa hiyo katika majira haya neema kiasi fulani inatumika kurilizi kufanyika kitu fulani. Kwa hiyo akifika huyu mtu, kwa sababu anaishi katika pendo la Kristo, katika neema ya Kristo, huyu mtu anaridhika. Anaridhika katika mazingira. Ndio maana unaweza kukuta mtu huyu ametoka, yuko yani yuko hana viatu hana, lakini anaruka, anamshukuru Bwana, anamtukuza Bwana. Lakini utakuta watu wana kila kitu, lakini hawa watu bado wananungunika. Sasa unakuta kwa sababu ile neema ya Kristo ilikuwa haijafunuliwa kwa wana wa Israeli wakati wanatoka Kanani, wanaelekea wanatoka Egypt wanaelekea Kanani, Kwa hiyo matokeo yake walikuwa wanalalamika kila wakati, wanalalamika na kunungunika, wanachapwa, wanalalamika, wananungunika, wanachapwa. Na ukiona katika maisha yako sasa hivi unanungunika, unalalamika, ujue tafuta sana neema ya Kristo. Tafuta sana umpate Kristo na neema iliyoko ndani yake. Neema itakusaidia kuweza kuridhika, maana neema inamwezesha mtu kuridhika. Labda niseme soma Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, kama unaweza kufungua, nitasoma ule mstari mmoja tu wa 9. Just najaribu tukimbie kidogo kidogo tuone kama tunaweza kwa sababu nimekusudia na ni lazima tumalize hapa. Ule mstari wa 9, 107 mstari wa 9 anasema, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Yaani nafsi, unajua inawezekana mwili ukawa hauna viatu, lakini ile nafsi inajazwa. Na nafsi ikishajazwa, maana nafsi ndio iliyobeba jina lako. Wewe unaitwa fulani, ni ile nafsi yako ndio imebeba. Ndio maana mwili ukifa, mwili unaitwa mwili wa fulani, na ndio maana inasema roho ya fulani, lakini kwa sababu unayoitwa wewe ni nafsi, ile nafsi. Kwa hiyo hapa anasema sasa hushibisha. Sitaki kusoma zaidi kwenye sehemu nyingine kwa sababu ya muda, lakini ukiangalia ule mstari wa 9 tu unasema maana hushibisha nafsi yenye shauku. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa una shauku, ambaye ungeweza kutoka nje ya nani hata ya mstari, anakushibisha. Yaani unashiba hata kama yani hujanani. Kwa hiyo anakuambia na nafsi yenye njaa huijaza mema. Ukiangalia Yeremia 31, Yeremia ule mlango wa 31, Yeremia mlango wa 31, Yeremia mlango wa 31 ule mstari wa 25, mstari mmoja tu, soma ule mstari mmoja tu, nataka ukimbie kwa haraka haraka. Anasema, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Kwa hiyo utakumbuka nimesema kwamba watu ambao wamepata neema, hawa watu wanakuwa wanaondoa mahuzuniko, wanakuwa sio watu wa kuhuzunika. Unakuta mtu yeye ni kuhuzunika tu, yaani unaweza kukuta una ndugu, yani huyo ndugu yako yeye waga ni ananungunika tu, yani yeye waga analalamika tu, yeye waga yani ni inferior tu always. Ujue huyo amepungukiwa neema. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kuomba neema ya Kristo. Sasa hii neema ya Kristo ambayo neema imejaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia akawa ndani ya Kristo, lakini asijue jinsi ya kuweza kutembea na Roho wa Mungu akamfunulia ile neema, kwa sababu neema iko ndani ya Kristo. Angalia Zaburi ya 91. Twende haraka haraka. Zaburi ya 91, ule mstari Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91, ule mstari wa 15. Ngoja nisome kuanzia pale mstari wa 15 na wa 16, nisome hii miwili. Anasema mstari wa 15 na 16 ndio mistari ya mwisho. Anasema, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Wokovu wangu. Kumbuke wokovu ni kwa neema. Wokovu ni kwa neema. Sasa anapozungumza kushiba, watu wengine wanafikiria mambo pengine ya chakula. Angalia Isaya ule mlango wa 55. Ni kuambie kitu kimoja hapo katikati haraka haraka. Isaya mlango wa 55 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anazungumza kwa sababu ni neema inayoshibisha, sio pesa, sio hela, sio chakula. Anasema haya, kila aonaye kiu njooni majini. Anasema njooni majini, naye asiye na fedha njoo, njoo nunua mle. Anasema nami njoo, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Chukueni hivi vitu, huwezi utavipataje bila fedha, bila thamani? Ana maana kubwa sana, ndio maana nataka watu waelewe hapa. Anasema kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema, nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Anazungumzia nafsi, na nafsi hii actually ni kwa neema. Anazungumzia habari ya neema kwamba si huwezi kuridhika kwa ajili ya vitu, huwezi kuridhika kwa ajili ya fedha, lakini neema ya Mungu ndio inayoweza kukufanya ukaridhika. Halafu nitamalizia na hili haraka haraka. Nitamalizia neema. Neema inamfanya, inamwezesha mtu kuvumilia. Neema inamfanya na kumwezesha mtu kuvumilia. Maana yake ni nini? Mtu anaweza akapita kwenye changamoto mbalimbali. Utakumbuka Paulo katika mapito, katika mazingira yoyote ambayo alikuwa anapita yeye mwenyewe, hata pamoja na hayo anasema nikamsihi Bwana akaniambia, neema yangu ya kutosha, uweza wangu unathibitika katika udhaifu. Kwa hiyo anasema sasa Paulo hapa anasema nitajivunia, nitajivunia. Yani haya mambo mabaya Paulo anasema yeye atajivunia. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu sasa inawezekanaje mtu akapendezwa na mapito? Inawezekanaje mtu akapendezwa na misiba? Inawezekanaje mtu akapendezwa na haya mambo mazito? Anasema anapendezwa haya kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu ya Kristo. Kwa maana hiyo, ina maana huyu Kristo ambaye amejaa neema, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo yeye hata akipita katika misiba, akipita katika changamoto mbalimbali, ile neema inamfunika, inamfanya huyu mtu astahimili. Na hii neema hii inakufanya uvumilie. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba hata mtu anaweza akapata msiba, lakini unashangaa na nguvu ya ajabu sana. Unajua kabisa kwamba oh, hili ni la mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuandaa, ile neema ya Mungu inakufunika, na ile neema inakufanya we unavumilia. Watu wanakushangaa, watu wanashangaa, huyu mtu jamani, mbona anapita katika changamoto, inakuweje? Huyu mtu jamani, mbona yuko? Lakini unashangaa yule mtu anakuwa imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema inamjaa, inamfunika. Neema ya Kristo inamfanya yule mtu awe na uvumilivu, awe na uvumilivu. Ukiona mtu anakosa uvumilivu kabisa, ujue kuna upungufu wa neema. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba neema inamsaidia mtu sana katika kuvumilia katika mapito mbalimbali. Unaweza unakuta watu wengine wanakosa patience, lakini wanashindwa kuelewa source inakuwa ni nini. Ni kwamba hawa watu wamekosa neema ya kuweza kuwafanya hawa watu wakaweza kuvumilia katika jambo fulani. Kwa hiyo kuna mazingira mengine watu wanashindwa kuvumilia kabisa. Mtu anashindwa kuvumilia, lakini kinachoweza kukufanya ukavumilia na ukaridhika na mazingira fulani ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuijua neema ya Mungu jinsi ambavyo inafanya kazi, na neema ya Mungu jinsi ambavyo inamwezesha mtu, kwa sababu kitu kikubwa sana kwenye neema ni kuwezesha. Kwa tunasema neema katika kitaalamu tunasema neema inawezesha. Kwa hiyo kuwezesha sasa, kuwezesha inawezesha kumstahilisha mtu, inamwezesha mtu kustahili, inamwezesha mtu kuokoka, inamwezesha mtu kuwa salama, kumlinda, inamwezesha mtu kuvumilia, inamwezesha mtu. Neema inamwezesha mtu, neema inamwezesha mtu kuridhika, neema inamwezesha mtu. Ni neema ya Mungu. Sasa hii neema ya Mungu ambayo ameiweka kuanzia mwanzo alipokuumba wewe mwanadamu, ile neema imekutana na distraction katika dunia hii. Imekutana na distraction kwa sababu ndio maana anasema ametuleta hapa duniani, lakini anajua kabisa kwamba hapa duniani kuna kitu kinaitwa cosmos. Cosmos, hilo neno la Kigiriki wanazungumzia kwamba ni dunia inayopinga Mungu, ni dunia inayopinga Mungu katika tafsiri yao. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana ya kwamba wewe ambaye umekuja na kusudi la Mungu kwenye dunia hii na ile neema ya Mungu, inachokufanya sasa, dunia hii inataka itumie ile neema ambayo Mungu ameiweka kutimiza kusudi la dunia hii. Na ndio maana ukienda kwa mfano kama Hollywood, utakuta ni watu ambao wako gifted, wako talented, lakini wale watu sio kwamba Shetani amewapa neema yote au amewapa kipaji au amewapa nini? Hapana, ila ametake advantage ya vile vitu, kwa sababu wale watu yamkini kulikuwa kuna mlango. Nakumbuka anazungumza anasema ni nani aliyepanda, walimwendea Bwana wakamwambia ni nani aliyepanda mbegu mbaya? Anasema mimi sikupanda mbegu mbaya. Bwana, hukupanda wewe magugu, ulipanda ngano, yametoka wapi magugu? Kwa hiyo anasema wakati watu wamelala. Wakati watu wamelala. Sasa anapozungumza watu kulala, ina maana inawezekana unaweza kukuta kwamba ni wazazi hawakusimama kwenye nafasi zao, unaweza kukuta ni wachungaji hawakusimama kwenye nafasi zao. Kwa hiyo adui akapanda mbegu, akapanda mbegu. Unaweza ukakaa katika familia ukashangaa mtoto amekuja amesema neno, kila mtu akafungua mdomo anajiuliza limetoka wapi. Lakini wanashangaa wazazi wakati wenyewe walikuwa wamelala, yamkini wako busy na schedule, yamkini wana majukumu mengi, mtoto yuko kwenye TV, adui akapanda magugu. Kwa hiyo yale magugu yanapoota sasa, unakuta mtoto anachanganyikiwa, mtoto anakwenda kwenye mazingira mengine, anafanya mambo ya ajabu, anaanza kucheza mambo, anacheza uchi, anafanya nini. Na wale wenye gifti, zile gifti zile gifti zinakuwa na neema, zinakuwa na neema kubwa sana. Kwa hiyo ile neema sasa inampeleka, akishaenda kule, akishaelekea kule sasa anakoenda huko, of course anakamilisha kitu kikubwa, lakini akiweza kurejeshwa, akaweza kurejeshwa kwenye kusudi la Mungu, anaweza kumtumikia Mungu katika mazingira mpaka watu wakashangaa. Na ndio maana unaweza ukashangaa watu ambao walikuwa wachawi wanakujaga kuwa yani kama wakiokoka wanakuwa ni watu wenye nguvu sana za kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hahangaiki na mtu ambaye ni retarded, mtu ambaye ni taila na ubongo, anautindiwa ubongo au nini, hahangaiki naye. Yeye anahangaika na wale ambao wale wamewekewa kitu kikubwa, kwa sababu Mungu kila mmoja amempa kusudi lake. Sio, na ndio maana usifanye photocopy hapa. Kila mtu amepewa kusudi lake. Kwa hiyo kila mtu anakwenda mbele, anapokuja hapa duniani anakwenda kutimiza kusudi lile ambalo Mungu amempa yeye, na lile kusudi lina neema ambayo inaambatana na lile kusudi. Kama imetokea kwamba huyu mtu yamkini ametolewa kwa sababu ya msukosuko wa dunia hii, kwa sababu ya changamoto za dunia hii, yupo Kristo ambaye amejaa neema na amejaa kweli, anaweza akamrejesha yule mtu kwenye lile kusudi la Mungu. Na anaporudi kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu Biblia inasemaje? Mtadaiwa, mtahukumiwa sawa sawa na matendo yenu. Kwa nini inasema hivyo? Inasema mtahukumiwa kwa sababu Mungu si alikukusudia wewe uje ufanye jambo fulani. Kwa hiyo lile ndio analoliangalia, na ndio akakuwekea na kila neema. Yaani kama umempa mtu na mtaji na kila kitu, kwa hiyo anaporudi, yani unaangalia alivyokuwa na alichokifanya. Kwa hiyo sasa unapotoka pale, unapotoka kwenye neema ya Mungu, unaenda kwenye kusudi la dunia, unafanya mambo ya dunia. Kwa hiyo katika hukumu yako utajikuta kwamba unapata nani nyingi, makosa mengi sana katika hukumu yako, kwa sababu hujatekeleza ile kusudi la Mungu. Na kuna watu wengine unaweza kukuta kwamba yamkini hata hawako kwenye nani, hata hawajawa kama wewe ulivyo, lakini hawa watu kwa sababu yani hawajakutana na msukosuko ule wa dunia, basi wanaweza wakawa ukakuta wanatekeleza kile kitu, kwa sababu Mungu anakupa neema ya kufanya kitu fulani. Usione mtu fulani amekuwa sijui mkuu wa majeshi, kuna neema ya Mungu. Mungu amempa neema ya kufanya hicho kitu. Ukiangalia wakina Joab hawa walikuwa wa makamanda wa David, wanapewa neema. Mtu mmoja anaweza akatoka akaenda akamaliza watu 300. Yaani amepewa neema fulani ya kuweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yule mtu usipingane naye, na usipingane na neema ya Mungu hata siku moja. Yaani mtu aliyepewa neema ya Mungu, yani inashangaa. Ukiangalia kile kitabu cha Chronicle, ule mlango wa 10 na ngapi, wa 12, wa 13, ukiangalia utashangaa First Chronicle, utashangaa jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa na neema, ambapo yani watu wote mpaka wale ndugu wa Sauli wakaona lile kusudi la Mungu lililoko ndani ya Daudi. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu ilikuwa imemfunika Daudi. Jamani, ningependa sana niweze kwenda deep, nimeenda nimekimbia haraka haraka sana kwa sababu ya muda, na najua kwamba leo ni kipindi cha mwisho. Kwa hiyo nitoe tu, nirudishe nafasi hii kwa viongozi wa Bible Study, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza, na kama kutakuwa kuna mambo mengine nyakati nyingine tofauti, basi Mungu kwa neema ya Mungu basi yatafanyika sawa sawa na mapenzi yake. Karibuni viongozi wa Bible Study.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji NicholasChove kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya mwisho hii, sehemu ya tatu ya Ijue Neema ya Mungu na uweza uliopo ndani yake. Kwa kweli ni moja katika masomo ambayo unavyozidi kusikiliza na nimerudi katika kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili, unaendelea kupata vitu vipya, unaendelea kufunuka vizuri kabisa. Ni somo pana hili obviously kwa title yake yenyewe, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kuandaa vizuri kabisa na kuweza kutufundisha pamoja katika majuma yote haya matatu bila kukosa. Tunakushukuru sana katika hilo mtumishi, na Mungu aendelee kubariki katika huduma yako.
Amen, amen. Kazi yenu njema, Mungu awabariki.
Amen. Naam, kama kawaida ya kipindi hiki cha Bible Study, huwa tunapata nafasi ya kujifunza. Tunakuwa tuna Biblia zetu, tunakuwa tuna kalamu na karatasi na bongo zetu tunakuwa tumezifungua wazi kabisa ili tuweze kupokea yale ambayo tunasikiliza. Lakini vile vile kwa sababu tunafahamu kwamba unatafakari kile ambacho unapata, unapata basi nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia, iwe ni leo peke yake ama katika majuma yale mawili ya mwanzo. Vile vile muda maswali na majibu, tunaingia rasmi hivi sasa. Angalia simu yako, wote tuko katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Atakayekuwa na jibu kama ni mchungaji Chove ama mtu mwingine yeyote atapata nafasi ya dakika ya nyongeza, atapata dakika 3 katika kujibu ama katika kuchangia. Na tuingie katika zoezi hilo, tuna dakika kama 9 nzuri kabisa za tufahamu siku ya leo. Karibu. Kama yupo anayezungumza usikiki, angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 na utafanya hivyo mara moja tu, yani star 6, itafungua laini yako, utakuwa hewani, tutakuwa na huko studio, tutakukaribisha, utajitambulisha japo jina la kwanza, na then utakuja na swali lako ama changizo katika yale ambayo umeweza kusikia tatu. Karibuni, tuokoe muda, tuendelee. Karibuni, karibuni watu wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mama yangu Mama Joyce.
Mimi naitwa Joyce wa Maryland. Naomba kuuliza kwa mchungaji, hii neema naweza nikaiomba kwa Mungu au ni Mungu tu mwenyewe ataamua anipe? Naweza nikaiomba mi neema kwa Mungu kwa kuiomba nikapewa, au mpaka Mungu aamue mwenyewe anipe hiyo neema?
Nzuri kabisa.
Amen.
Sana sana kwa swali zuri kabisa hilo.
Amen.
Tumishi, karibu.
Amen. Asante sana kwa swali zuri kabisa hiyo. Kama ulifuatilia mwanzoni, nilisema kwamba mwanadamu Mungu wakati anamuumba aliweka kiwango cha neema, kiasi cha neema cha kutimiza kusudi la Mungu ambalo Mungu amemletea huyo mwanadamu. Kila mwanadamu ana kusudi. Kwa hiyo alipewa neema ya kuweza kumsaidia kutimiza hilo kusudi la Mungu. Alipoingia duniani, basi dunia hii ambayo ni cosmos, ambayo inampinga Mungu, kwa hiyo ikamyumbisha yule mtu, yamkini akatoka kwenye kusudi la Mungu. Mungu akaona hakuna namna ambayo anaweza akamrudisha mtu kwenye kusudi. Kwa hiyo akaona ni vema ashuke mwenyewe. Yaani kimsingi Mungu mwenyewe akashuka, yaani ni Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Mariamu, akafanyika mwili, the word became flesh, neno likafanyika mwili. Kwa hiyo huyu ukiangalia ule mlango wa kwanza wa Yohana mstari wa 14 unasema akaja naomba tusome hapo mara moja tu kusudi uweze kupata, kama wewe uliouliza swali naomba uangalie hapo Yohana 1, Yohana, Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza ule mstari wa 14 ni sehemu ya, ni neno la msingi sana. Ni neno la msingi sana. Biblia inasema, ngoja nipasome hapo mara moja. Biblia inasema hivi,
Inasema ule mstari wa 14 anasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa maana hiyo, ina maana neema sasa hivi, neema ile neema ulionayo, una neema ya kutimiza kusudi, lakini unaipata neema ambayo inapatikana ndani ya Kristo. Kwa hiyo ukitaka kumwendea Baba, hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia Mwana. Kwa hiyo unaipata neema ya Kristo, unaipata neema ya Mungu kupitia Kristo. Utakumbuka mwanzoni, wakati nasema mwanzoni, nilisema neema inapatikana kwa Mungu mwenyewe, inapatikana kwenye throne, na Yesu amekaa kwenye kiti, amekaa kwenye kiti ambacho kina neema, na yeye mwenyewe ni amejaa neema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukimpata Yesu, ukampata Yesu kweli kweli, basi umepata neema. Yaani ukimpata Yesu umepata neema. Kwa hiyo sasa hivi wakati mwingine tunafikiri tumempata Yesu, lakini tunatembea kama wale Yusufu na mke wake ambao walikuwa wanatembea mpaka wakatembea kutwa nzima, wamemwacha Yesu huko hekaluni, wanafikiri wako naye. Kwa hiyo baadaye wanakuja kurealize, oh, tumemsahau Yesu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ukimpata Yesu, kama unataka kumuomba Mungu neema sasa hivi, Mungu alishakuwekea neema ndani yako alipokuumba, na neema iliyokuja sasa hivi ameileta kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anaifunua kwa njia hiyo. Ukimpata Kristo mwenyewe umeipata neema, na itakusaidia wakati wa uhitaji katika eneo lolote.
Amen.
Na kama kuna mwingine anaweza kuongeza, karibu.
Amen. Amen. Wakati la Joyce anaendelea kuna kichwa pale, kama kuna mwingine kuongeza, karibu. Alama nyota namba 6 *6 mute, utakuwa hewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina la kwanza na pale.
Mimi naitwa Peace, natoka, sijui unanisikia?
Naomba urudie, uli break out kidogo.
Naitwa Peace kutoka Maryland.
Amen. Karibu.
Asante. Mimi na swali kuhusu hili swala la neema. Nimesikia kwamba kuna neema mbili. Kuna neema moja ya kwanza ni ile unapozaliwa kutoka kwenye tumbo la mamako, Mwenyezi Mungu anakuwa ameshakupa neema. Alafu baadaye nikasikia kwamba Mwenyezi Mungu huyo huyo baadaye alikuja kwa njia ya Roho Mtakatifu akaingia huyo kwa Bikira Mariamu akazaliwa Yesu Kristo, ndio ukapata neema ya pili. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo kuna neema mbili, si ndio maana yake? Nilikuwa nataka tukuelewa hivi.
Amen. Kwa kifupi kabisa mtumishi, tuanze na ndio ama hapana kama inawezekana.
Amen. Amen. Kwa mtazamo ni sawasawa na swali ambalo mtu anasema Baba Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kuna miungu watatu. Kuna Mungu mmoja. Neema ni ile ile, isipokuwa neema hii imeletwa, neema hii Mungu ameishusha kwa ajili ya kuweza kumuokoa mtu, kumrejesha kwenye kusudi lake. Ndio maana unasikia tunasema tumeokolewa kwa neema. Neema ni ile ile, isipokuwa Mungu, kwa sababu unakumbuka nilisema kwamba Mungu amemwekea mtu kiwango fulani cha neema ya kutimiza kusudi ambalo Mungu amemletea yule mwanadamu. Kwa hiyo neema, yani sio kwamba kuna neema mbili, ni neema ile ile, ila sasa kiwango cha neema, kiwango. Na ndio maana unakuta kwamba Biblia hii, huu mstari niliotoka kusoma unasema Yesu amejaa, yani full of neema, amejaa grace, is full of neema. Kwa hiyo inawezekana neema ikawa kidogo, neema ikawa nyingi, si ndio? Kwa hiyo ina maana neema ni ile ile, yani sio kuna neema mbili au kuna neema tatu. Neema ni ile ile, isipokuwa sasa kuna kiwango gani cha neema umewekewa cha kutimiza kusudi lile la Mungu. Sasa kama hicho kiwango kinachotimiza kusudi la Mungu ambacho umewekewa, yamkini dunia imekusonga na imefanya vipi. Kwa hiyo kuna kiwango Yesu amekuja ana full of neema, amejaa neema, amejaa hiyo hiyo neema, amejaa Yesu. Na hiyo neema sasa ndio inaokoa. Ndio maana unasikia tumeokolewa kwa neema jamani, yaani sio kwa jitihada zetu wala kwa nini. Kwa sababu gani? Yesu amejaa neema. Na ndio maana Mungu huyo huyo, kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Yesu amekuja, yani Mungu mwenyewe amekuja ili sasa aweze kuwarejesha, kuwaokoa watu wake, kuwarejesha kwenye kusudi lake.
Kwa neema ile ile, isipokuwa sasa kwa sababu aliweka kiwango fulani cha neema ndani ya mtu. Kwa hiyo anakuja aliyejaa neema ili aweze kumsaidia yule mtu ambaye yamkini ametoka kwenye mstari au imekuweje, ili aweze kuokolewa, aweze kurudishwa kwenye kusudi. Lakini neema ni ile ile, sio kwamba kuna neema mbili au neema tatu.
Mm-hmm. So kabla sijarudi kwa Dada Peace pamoja na Dada Joyce, tukibaki hapo mtumishi, itakuwa ni sawa then kusema kwamba kila binadamu amezaliwa ana neema.
Sawa kabisa, kila mwanadamu ana neema kulingana na ziko tofauti.
Kwa hivyo
Yaani neema ulionayo wewe kaka Jerry ya kuongoza Bible study mimi sina. Kwa hiyo hata nikiingia hapo naweza nikafanya hivyo vitu vikawa tofauti, kwa sababu yani ile neema unayo wewe, umenielewa eh?
kwa hiyo sasa swali la pili lile la Dada Joyce alisema kwamba je, unaweza ukaiita, ukaweza ukaiombea, ama ni swala la kusubiri mpaka Mungu atende? Katika ulipokuwa unafundisha ulitoa mfano ukasema kwamba ndio maana utakuta kuna mwingine alikuwa mlevi, mwingine alikuwa mchawi, sasa hivi imefika sasa ule muda wa neema yake, tunamuona kama ni askofu mmoja mzuri tu anafundisha pale mbele. Sasa swali la Joyce pale, swali lake la pili la msingi lilikuwa ni je, unaweza ukaintercept hiyo, usisubiri mpaka Mungu aje kukufikia, ukanyosha mkono, ukapiga magoti, ukililia neema yako, then ukafunguliwa.
Sasa kuna encounter. Amen, umeongea vizuri sana. Kuna encounter hapo, utaangalia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Paulo ambaye ni mtume mmoja ambaye yani alikuwa yani yeye huyu jamaa alikuwa anawatesa sana watu wa Kristo, anawa crucify wa Kristo, umeelewa? Lakini alipokutana na Yesu, ndio maana utakumbuka nimezungumza, nimesema yani kuipata neema mpate Kristo, kwa sababu ndiye amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Paulo alivyo encounter, alivyompata Kristo, alivyokutana na Kristo, sasa yeye alikutana na Kristo. Kwa hiyo kuna wewe unaweza ukamtafuta Kristo, mtafute Kristo kwa nguvu zako zote. Ukimpata yeye mwenyewe amejaa neema. Na yeye mwenyewe ndo atakaye kuokoa, sio kwa jitihada zako. Yaani wewe Kristo, yani ukimpata Kristo, Kristo anakuokoa. Yaani ni yeye anakurejesha kwenye kusudi. Kwa hiyo Mtume Paulo unaona sasa alivyogeuka. Mtume Paulo ameandika hapa episto nyingi kuliko watu wote hapa, kuliko nani wote hawa, kina Petro, kina nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo alikuwa amejaa neema ya kusudio, lakini hiyo neema akawa anaitumia sasa kwenye upande mwingine wa kuwa crucify hao watu na kufanya nani. Lakini alipokutana na Kristo, Yesu akasema kwa nini unani nani? Kwa hiyo matokeo yake Yesu akamrejesha, akamuokoa kwa neema yake, akamrudisha kwenye kusudi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu anayesema kwamba unaweza ukaipata neema, mpate Kristo. Yaani ukimpata Kristo amejaa neema na kweli. Yaani ukimpata Kristo amejaa neema na kweli. I guarantee you.
Amen. Amen. Nitaanza kwa Dada Joyce kutoka pale Maryland, tuko pamoja. Na pia upo katika mute, alama nyota namba 6. Nataka make sure kama swali yako umeridhika na majibu. Okay, wakati anaitafuta simu, dada Priska kutoka Maryland vile vile tuko pamoja.
Tuko pamoja, unanisikia?
Yep, tunakusikia vizuri kabisa.
Yeah, nimeelewa. Asante sana kwa kuweza kunifafanulia na nashukuru sana, nimeweza kuelewa maana ya neema ni nini, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwamba neema ni vitu viwili. Sasa nimeshakuja kuelewa kwamba neema ni hiyo hiyo moja, kwamba inaweza kawa imepungua. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo alivyokuja, anakuja na nguvu nyingine ya neema ambayo anakuja kukujaza. Sasa sijui kama niko sahihi.
Mama, umeshika vizuri sana na ubarikiwe.
Amen.
Amen. Asante sana. La mwisho la upendeleo, swali la mwisho la upendeleo kwa siku ya leo, alama nyota namba 6. Pale ulipo, jina lako na swali lako, dakika 2. Naam. Basi kwa ukimya huo na napata nguvu ya kuweza kuweka nukta kwa siku ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji NicholasChove kuweza kuwa pamoja nasi. Kumbuka basi hata kupanga kipindi alikuwa katika huduma nyingine ambapo alilazimika kuweza kuchomoka kidogo kuweza kuwa pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo, na kikanisa of course tunajisikia faraja kabisa kuona jinsi gani ambavyo ametuonyesha kimfano vile ambavyo mtu unaweza ukajipanga na ukaweza kuhudhuria vipindi bila kukosa. Mungu aendelee kubariki mtumishi. Asante sana.
Amen. Amen. Asante kwa
Amen. Naam. Dada Lois, karibu.
Samahani, nilikuwa nataka kuuliza swali hata kama hawatajibu, lakini tunaweza kujibu hata wakati mwingine. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba neema ni kila mtu Mungu amemuumba nayo kama walivyouliza wengine, lakini kitu ambacho nataka kuuliza kwamba kuna watu au na mimi nikiwemo, tunapata shida sana kusamehe wenzetu wanapokuwa wametukosea. Kwa hiyo tunakuwa tumeshapungukiwa na hiyo neema ya nguvu ya Mungu ya kuto kusamehe. Mbona mtu unasamehe alafu bado unakumbuka? Shida gani sasa inayotufanya? Kwa hiyo kusudi la Mungu ndani ya mioyo yetu linakuwa limeshapungua au hatujasimama vizuri katika mambo ya rohoni. Amina.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yeah, ni pana na nzuri, linastahili kipindi, lakini nitamruhusu mtumishi ajaribishe kujibu hilo swali.
Amen.
Karibu mtumishi.
Amen. Amen. Asante sana dada Lois. Hilo swali ni zuri, lakini ni swali ambalo kama alivyoongea linahitaji kipindi kabisa, kwa sababu linaendana na swala la forgiveness. Haya masuala ya msamaha. Nakumbuka nilifundisha wageni fulani wa Marekani fulani, liliwafungua watu wengi sana na walipata, yani watu wakafunguka na wengi sana walilia kweli kwa sababu ya kumuona Kristo alivyo katika hali ya msamaha inavyoonekana. Kwa sababu jambo hilo la mtu anapokuwa na nani anashindwa kusamehe. Unajua swala la kusamehe, kuna kusamehe alafu kuna kuachilia. Na ukishaachilia alafu kuna kusahau. Sasa hii kama alivyosema Jerry ni kitu ambacho ni kipindi kabisa, lakini neema ya Mungu kwanza inakufanya kwanza uweze kuridhika, pili uweze kuvumilia katika hayo mazingira. Alafu sasa unapokwenda kusamehe, watu wengi wanakosea kwa sababu wanashindwa kuingiza kitu pale. Yaani unaacha blank, unaacha vacant, yani kwenye jambo, yani kama unasema nimemsamehe mtu, alafu unaacha wazi pale. Ukiacha wazi pale, yani akija mwovu anaangalia anakuta vacant, kwa hiyo anaweza akatupia pale kitu chake. Kwa hiyo mara nyingi sana kama ukimsamehe mtu, hakikisha kwamba katika huo msamaha unaweka kitu juu yake. Yaani huyo mtu unahudhuria sherehe zake, unampa gift card, huyo mtu yani kwenye ule msamaha usiwache msamaha ukawa vacant. Kwa sababu ukiwa vacant kuna changamoto. Ndio maana unakuta Biblia inatuambia kwamba hata wale pepo wakifukuzwa wakaondoka, yani wakafukuzwa wakaondoka, uwaga wanakuja kuchungulia, wanachungulia, wakikuta pale pako wazi wanawaita na wenzao. Kwa hiyo cha msingi sana uhakikishe kwamba pale ambapo kama yani ukiachia ile, unakuja unaruhusu kitu ingine inaingia inakava ile nafasi. Kwa hiyo ukiachia msamaha, ingiza upendo. Ingiza upendo. Ukiingiza upendo utakusaidia kufuta hayo mambo. Ndio maana tunasema Mungu ni pendo, kwa sababu huyu Mungu huyu anapokusamehe anakupenda. Anakupenda. Sasa kwa kule kupenda ndio maana anasema Mungu usamehe na kusahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa sana. Ni somo jingine kabisa ambalo linabidi kwenda deep. Na watu wakifundishwa hilo wengi sana watafunguka. Neema inahusika kama nilivyosema, kuna kuvumilia hapo, na kuna kama nilivyosema kuna kulizika hapo. Sababu mtu anaweza akakusamehe mtu akawa bado hujalizika. Yaani mimi lakini mimi bado hujalizika. Unanungunika, bado kuna shida ya neema hapo.
Amen, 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 amen. Sana sana Mchungaji Chove katika hilo. Nitarudi kwa mara ya mwisho kwa dada yangu dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Tuko pamoja.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Amen. Ni somo ambalo lilifundishwa nafikiri miaka mitatu iliyopita. Ilikuwa ni title kama yetu kama nguvu ya msamaha, kitu kama hicho. Kama nakumbuka vizuri, alifundisha mtumishi wa Mungu Valence Vincent. Na niko tayari kukosoa katika hilo, lakini nafikiri niko sawa.
Anyway, ni kitu ambacho kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kitu kikubwa, kitu kizuri, ni kidonda ambacho kinatakiwa kupata constant dressing. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutajaribu kuangalia jinsi gani dawati litaweza kuandaa kipindi kingine katika topic inayoshabiana na hiyo. Naam, basi kwa hivi sasa naomba nimkaribishe kama yuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza Mchungaji Absalom Nasua aweze kutualisha kipindi kwa siku ya leo. Nitoe shukrani kwa dada yangu dada Joyce Muna kutoka pale Maryland, Peace Kachuru kutoka Maryland, pamoja na Lois kutoka pale Wichita, Kansas, kwa kuweza kupata nafasi kuuliza maswali na kuchangia kwa siku ya leo. Karibu Mchungaji Nasua.
Asante sana Brother Jerry, nishukuru Mungu kwa ajili yako na dawati zima la Bible Study kwa kazi nzuri ya kutuandalia fundisho hili ambalo limechukua wiki 3, fundisho ambalo limeletwa kwetu na Mchungaji NicholasChove, na amelileta kwa kweli kwa kina kabisa. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, walinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.